Na ubunifu wana kila sababu ya kutabasamu. Hii ni baada ya serikali kwa ushirikiano na mashirika mbalimbali kuzindua mpango utakaowasaidia kufaidika kutokana na ubunifu na maarifa yao. Wakizungumza kwenye hafla ya ufunguzi wa wiki ya ubunifu katika eneo la kaskazini mwa bonde la Ufa mjini Eldoret, mwenyekiti wa kitaifa wa shirika la ubunifu nchini Magdalene Chepkemoi amesema zaidi ya vijana 150 walio na ubunifu watapokea ufadhili kutoka kwa serikali ikishirikiana na shirika hilo ili kupiga jeki juhudi zao. Wadau kutoka taasisi mbalimbali pia walielezea haja ya watu wabunifu kulindwa dhidi ya kudhulumiwa, kunyang'anywa au hata kuibiwa na walaghai.
Map approach, and how out of all the 10 regional innovation week, we are going to select 150 startups across the country, 15 in each region, and the three of them will be given seed funding of three per region are going to be given $3,000 each, and this will help them to build their businesses.
We come in to actually define what happens right from innovation to the market. What are the legal ways or systems that manage the intangible property, because intellectual property falls in the intangible property. And how can people who innovate, who may not have the economic muscle to produce or manufacture what they have produced or even take their innovations to the market, link up with the, or synergize with those with the capacity to take them to the market, so illegally, so that they also benefit from their innovation.